Watu wengine husema alkufru millatun wahidatun, ukafiri ni mila moja, waliokuwa nao wa zamani ndo huo huo wanaokuwa nao wa sasa. Kupinga ni kupinga tu, kutokukubali ni kutokukubali tu, kutokuridhika ni kutokuridhika tu. Kwa hiyo wao walopita na waliokuja baada yao na waliopo sasa na wengine watazaliwa wanafanana. Qulubu haulai wa man qablahum, nyoyo za hawa waliopo sasa hivi na nyoyo za waliopita kabla yao, fil ama, katika huu upofu wa kutokufahamu ukweli, walainadi, na katika inda ya kufanya upinzani wa makusudi, watakdhibi, na katika kupinga kwao kukadhibisha mambo bila ya hoja, lil anbiyai, kuwakadhibisha mitume. Wa fi hadha, katika haya maneno haya, tasliyatu lahu sallallahu alayhi wasallam, ni maneno ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tulipoanza sura huku mwanzo, Suratul Baqara, tulijifunza kwamba Mtume kwa dhamana aliyopewa kama kiongozi alipaswa kuwa na elimu ya kutosha kuwafahamu watu watakaokuwa chini yake. Akapewa classification za watu. Aya ya kwanza mpaka ya tano akaambiwa kutakuwa kuna watu wacha Mungu, ni werevu, waelekevu, wanafahamu. Aya ya kwanza mpaka ya tano. Hawa hawatomsumbua, itakuwa ni krimu ya watu ambao watakuwa na yeye, watamheshimu na kumtii. Aya ya sita na ya saba ikazungumzia wasifu wa watu makafiri. Innal ladhina kafaru sawaun alayhim a andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum adhabun azim. Kuna watu wapinzani tu, hata kama watakuwa wanaonekana wana elimu, lakini wamefanya maamuzi ya makusudi. Sisi hatukubaliani naye huyu, tutampinga mpaka dakika za mwisho. Hatuwezi kuwa chini ya huyu, yeye awe chini yetu. Sasa mtu aliyefanya maamuzi haya ya makusudi, sawaun alaihim, kwa watu kama hawa ni mamoja, aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wewe ukifanya juhudi ukatumia nguvu zako zote kuwapa maonyo, mawaidha, au ukasema uwapuuze tu usiwaambie kitu, ukiwaambia usiwaambie, hawaamini, hawaamini tu, wameamua hivyo. Tunajua Mungu yupo, lakini si lazima tufate hayo mambo ya Mungu. Wanafata kile ambacho roho zao zimeridhika na wanaona faida yake hapa kwenye dunia yao. Wanaweza kuwa wanafahamu ukweli, lakini wanasema tunaukataa baada ya kuufahamu. Kwa hiyo juhudi zako zote zitaisha kuwafahamisha hawa watu, utapoteza wakati na nguvu zako. Anaambiwa utakutana na watu kama hawa, hawaamini, hawaamini, hawatokusikiliza na hawatokufuata. Ujue na hawa pia watakuwemo kwenye jamii pana, na hawa watu wamo. Lakini pia kuanzia aya ya 8 mpaka ya 20, yani ni aya kama 12 zimefuatana hizo, akapewa wasifu wa aina ya tatu ya watu hawa. Watu walalamishi, wanafiki, watakujia na sura ya kwamba tunakukubali, tuko pamoja na wewe, lakini kwenye siri zao wanakupinga na wanakukataa. Tena hawa ndo watakuwa wabaya kuliko hawa waliojiexpose wakajiweka wazi. Yule anasema mimi sikubali, sitambui hicho, na au naamini lakini sifuati, kama wale waliosema sami'na wa asaina. Hawa hawasumbui sana, unamjua tu huyu ni mtu wa aina fulani. Lakini kuna watu wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Wako watu watakuja kukuambia, wanakudhihirishia ukweli, wanakudhihirishia usafi wa nyoyo zao, wakakwambia sisi tunamwamini Allah, tunaamini kuna siku ya mwisho, na hiyo pepo tunaitaka, tunauogopa moto.
Yani kwa maneno yao na muonekano wa dhahiri utawaona hawa wenzangu, lakini walioyaficha nyoyoni mwao na maazimio yao huwezi kuyajua. Na watu kama hawa utawakuta. Kwa sababu ya hatari ya watu hawa wa kundi la tatu, ndo maana ukahitajika ufafanuzi na mchanganuo mrefu. Kwa hiyo yeye kama kiongozi ajue jamii imefutika mambo mengi ndani yake. Kuna watu wamenyooka wa kweli, na kuna watu wanapinga wazi wazi bila ya woga, na kuna watu walalamishi, huwezi kuwajua huyu yuko wapi, wajanja wa mjini. Sasa kwa dhamana aliyopewa lazima awe na elimu ya kuwajua watu na ajue na kudili na kila aina ya mmoja katika haya makundi matatu. Akafahamishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa aya hii analiwazwa kwamba hivi vitu ukikutana navyo usishangae, ni vitu vya kawaida, tulishakutaarifu mapema. Wanadai hichi, lakini hebu angalia wenzako walivyodaiwa kitu kama hichi. Musa kadaiwa hivi, Isa kadaiwa hivi, Daudi kadaiwa hivi, nani kafanyiwa hivi. Kwa hiyo ukipata elimu kama hii kwamba hili jambo sio geni, wewe sio wa kwanza kufanyiwa, unaliwazika kidogo. Unajua kumbe sera yenyewe na njia yenyewe ya kupita ndo hii, na haya mambo kwenye hii njia ni ya kawaida. Utajipanga kidogo kukabiliana nayo.